저 선배는 괜히 또 저러네.
복학.
Huyu mwana anazingua kinoma.
응.
Si kwa sababu amerudia darasa.
근데 너 간단하게 먹어도 괜찮아?
Unaonaje leo tukipiga msosi lakini kikawa chakula cha kawaida tu?
뒤풀.
Mwana sasa akawa anamwambia leo bwana kuna after party nini, kwa hiyo tutajichanganya.
최다희 학생?
Kidogo akatokea mtu mmoja akamuita kwa jina lake binti Chaida He.
이건 제 명함이고요.
Basi alimuonesha jina lake katika ile business card, akamwambia mimi
제가 하고 외교부인
또
nimetumwa hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kuhusu habari za utendaji wako na jinsi unavyo perform hapa shuleni.
넘어야. 네.
Basi huyu jamaa alikuwa ametumwa na mama yake na huyu binti.
보시면 고사에서 다이
Akamwambia tazama hii. Haya ndio matokeo yako ya midterm. Hizi ndio grade ulizopata.
제가 교수님들 통해서 받은 예상 성적표예요.
Binti ilibidi kumuuliza jamaa, wewe umepata vipi haya matokeo?
답답하.
Akamwambia niliwasiliana na profesa wako na inaonekana kwamba ulipata alama ambazo si mbaya, lakini sasa inabidi kidogo upambane zaidi.
1.1 한다고 하나 더 빨리 학점 채울 수 있겠네요.
Pengine unaweza ukafanya ukamaliza semester ya kwanza mapema,
그래도
활동할 때
lakini ili basi uweze kufanikiwa zaidi inabidi upambane zaidi.
참아야
경우는 A
Sasa binti kichwani ana mawazo kinoma.
그랬던 것.
보시면 정체.
Bado hapendi namna ambavyo mama yake anampangia pangia namna ambavyo anatakiwa kufanya darasani.
하시네. 최다 대학생활도 바쁘겠는데?
Unajua utakuwa busy sana ukifika chuo kikuu eh?
엄마는
Ujue mama naye bana anazingua, anafikiria mimi bado niko shule ya sekondari.
응?
Wakati wanazungumza mara kidogo tayari unaona ni saa 1 kamili.
나
야, 하준아.
Alishaanza kuulizwa yuko wapi.
이따 뒤풀이 올 거지? 어디서 하는데?
Oya Hajun, unakuja leo kwenye party?
몇 시쯤? 몇 시?
Itakuwa hapa hapa maeneo ya chuo hapa. Mida saa ngapi? Saa 2 usiku.
너 꼭 와야 돼. 내가 너 온다고 다.
Inabidi uje mzee, kila mtu anataka kukuona. Binti akiwa anasikia ile mijadala akaanza kujiuliza kichwani, hivi mimi ni nani?
일단
Sasa mama yake ashamtumia message kwamba tuondoke. Yule pale kashakuja na gari yake.
아쉽다.
Jamaa akawa anamwambia inabidi uende.
내가 데려가고
Bado binti anajiuliza, sasa mimi nataka kuwa nani?
나.
뭐해? 안 가?
Vipi hauendi? Unafanya nini hapo? Tunakuja sasa mpaka upande wa pili, tunakutana na Lian G. Kijana huyo anapenda kinoma muziki. Yuko busy pale katika kutengeneza midude yake nini. Yuko tu studio. Hata chuo hataki kwenda. Anatoroka kila siku. Kama ambavyo unajua mambo ya chuo na nini, unaweza ukawa huattend, lakini inabidi ufanye vizuri sana katika mitihani yako. Kwa hiyo kijana huwa ana skip sana classes. Anaamini zaidi katika muziki. Oya, kitu gani hicho? Uko wapi wewe?
나 혼자 취하게 할 거야?
Ina maana utatuacha tupige msosi peke yetu hapa? Tazama hapa kuna kuku sio ya kawaida.
와. 야, 우리 너
Hatuwezi kunywa hapa peke yetu bila wewe bwana.
들어가냐?
Njoo basi tupate msosi.
나중에 나랑 같이 하고 놀자고.
Hizo kazi utafanya baadaye. Njoo kwanza tu enjoy. Dogo huyo ndo anaitwa Son Buya.
술집 어딘데?
Nyinyi mko wapi kwani?
대근이 형 알바하는 곳.
Tuko hapa kwa Daegan.
빨리 와.
Fanya haraka Eugene.
야, 적당히 해라.
Oya, sikia nikwambie. Bakini hapo, mimi si kama nakuja sasa hivi lakini nitakuja. Basi wanamuomba fanya faster njoo.
못 들어온다고.
Sasa anatokea dogo mmoja hivi, yuko busy.
내가 네 보호자 맞는데
Unajua kabisa wewe ndo mwenyeji wangu, sio?
안 된다니까. 아니 여기
Asa akiwa anaongea na simu kwa bahati mbaya wakapamiana.
어.
Samani samani.
아니 재수생이 술을 왜 마시냐고.
Unajua kabisa unachofanya makosa. Wewe umerudia mwaka lakini unafanya vitu vya ajabu kila siku.
했나 봐요.
아니
Wakati huu kama kawaida, Yeo Bora yuko kwenye
재수생이
끊어봐.
social media kama kawaida, yuko live.
야, 재수생이
Sasa mwana akaanza kumuuliza, kwa hiyo unamaanisha kwamba watu waliorudia mwaka hawaruhusiwi kupiga ulaji au?
거야?
앉아.
사과하고 가.
Sasa pale unaweza kuona Yeo Bora akaanza kusikia mabishano yanayoendelea. Huyo anayekuja sasa ndio boyfriend wake sasa.
야, 차기현!
Hii ndio ile mida sasa ya after party, kila mtu yuko busy nini. Wanafunzi wamekusanyika mahali wanapiga after party yao. Maeneo ya pale pale chuo kwenye kiji restaurant fulani pale.
정하준!
Watu wengi sana wanapenda kampani ya Jung Jun kwa sababu ni moja kati ya mwanafunzi ambaye ana akili sana chuoni. Lakini siku ile Jung Jun alikuja pamoja na ule binti Chaida hii.
너 벌써 취했어? 뭔 소리야?
Vipi, mshaanza kunywa?
딱 없고 다시
Wewe unazungumzia nini? Bado hata tujaanza.
아, 이 새끼 맨날 술만 먹어.
Mwana anapenda sana kupiga ulaji huyu. Basi mpatie na mgeni wangu glasi.
보세요?
Wewe leta glasi mbili hapo.
나 먹었어?
Sasa mmekunywa kiasi gani? Ndio kwanza mimi nimeanza kidogo tu. Asa binti ukumbuke mzazi wake alimwambia 12 uwe nyumbani. Saizi ni saa 2 usiku kwenye after party. Hapokei simu za mazake. Kwa hiyo akawa hana raha sababu maza anamlinda kinoma. Vipi, mambo yanakwendaje?
괜찮아.
Anamwambia hamna shida. Oya, muite Ajun aje huku bana. Oya Ajun, njoo kae huku kwenye watu wa hadhi zao bwana.
선배들이 너 찾는다.
Njoo huku kwenye meza yetu. Sasa Ajun alienda na mtoto mkali Chaida pale, na binti hajawahi kwenda kwenye hizi after party.
야, 선배들은 왜?
Jamaa akamwacha binti pale peke yake. Anamwambia wewe endelea kuwa na washikaji hapa, nitarudi muda sio mrefu.
먹고 있어?
Anamwachia ujumbe, anamwambia hakikisha unakula. Sasa unaendaje kwenye party na mtoto mkali alafu unamwacha peke yake? Kwa nini asingeama naye kwenye ile meza? Usifanye makosa kama hayo siku nyingine.
진짜 사귀는 거 아니래?
Una uhakika kama hawa watoki kweli hao?
한창 먹댔어. 중학교
Lakini Ajuna anasemaga kwamba hanaga demu. Sasa kwa nini wanaonekana wako karibu sana? Hata mimi sielewi. Lakini mwana anavutia, yuko mtu fulani hivi ana muonekano hivi.
설마 술 마시니?
Basi mama yake akawa anamtumia binti message. Wewe usikute unalewa huko.
다희야. 너 하준이랑 중학교 동창이라며.
Nimesikia kama uliwahi kusoma sekondari na Hajun. Akamwambia hapana, kilikuwa ni chuo cha ufundi.
쟤는 그때부터 인기 많았어?
Lakini vipi, alikuwaga maarufu tangu shuleni huko chuoni mlikokuwa mnasoma? Binti akamwambia mimi sifahamu sana.
여기 자리 비었지?
Nimeona kiti kiko wazi hiki. Akaambiwa hapana, hicho ni kiti cha Hajun. Oya, mbona unanitoa kwenye mood wewe?
그러지 왜, 씨.
Kwa hiyo hata na hii baa pia ni baa ya Hajun pia. Sasa mwana kaja kumtokea demo yule.
우리를 다 하냐?
Vipi leo nini kimekuleta kwenye after party hapa? Binti simu inapigwa na mazake kinoma yani. Mama hataki kumuelewa, mbona huyu harudi? Oya, nini kinaendelea? Oya. Yule demo ambaye alikuwa yuko pale pembeni hakupenda huyu mwana ameleta michongo ambayo sio. Nataka kuwapigia pigia kelele, kuwakoromea. Kwa hiyo ikabidi atoke zake nje.
다이야, 내가 너 진짜
Sasa mimi nimekuja tunataka kusema nawe machache.
사회생활 하잖아?
Unajua kama ukiendelea kujiwekaweka hivi, sijui kama utaishi maisha kwa furaha.
남아. 모르지?
Hivi hauonagi kama namna ya kujichanganya na wenzio inakuwa inasaidia?
어?
Muda wote tu unaangalia simu hapo mpaka yani unajaibisha kwa wengine hapa.
하잖아. 아니, 선배, 그런 거 아니에요. 아니긴 뭐가 아니야. 나도.
Sasa kuna mtu alimtetea, bana mbona sio hivyo? Sasa sio hivyo kivipi?
아, 얘기하는데 어디가.
Mara binti akainuka. Sasa wewe unaenda wapi wakati mkubwa wako anaongea?
따라와봐.
Hebu kaa hapa nitakumiminia kinywaji.
아, 따라.
Kaa hapa.
아,
Nitakumiminia au njoo nimiminie kinywaji wewe.
보라고. 따라봐.
Kutokana na stress alizokuwa nazo, kizingatia mama anampelekesha, akilini ana mawazo kibao, anataka kuwa nani hajui, na mambo mengi tu yalikuwa yanamsumbua siku ile. Alitamani hii time angekuwa amerelax. Kwa hiyo alireact kwa namna ambayo iliwashtua wenzake kidogo. Kutokana na nguvu alizotumia, kuna chupa ya bia ilivunjika pale. Basi binti kabidi kuchukua mkoba wake na kusepa zake.
선배,
Oya, haina noma, mimi nitasafisha mzee.
안 다쳤어?
Hajungu anawauliza wenzake, vipi mko poa? Miss call 8 mzee baba. Oya, yani mara hii tu unaondoka? Sasa yule binti pale chini ndo anamuuliza, anaitwa Minjeon.
안에 있어.
Anamuuliza vipi Juni yuko wapi? Anamwambia nimemwacha ndani. Mimi naondoka. Kumbe Maza bana alikuwa amemfuata mpaka kule. Sasa binti alikuwa bado hajashtukia. Kidogo akamwona Lia Nji. Ni kijana mmoja apendage kujichanganya sana, ana maisha yake fulani hivi. Mara binti alipokuwa anataka kuvuka, Hapa ndipo ambapo tulipashuhudia mwanzoni kabisa kwenye episode ya kwanza. Maza kamuibukia, akamzabua kofi kwanza. Miss call 8 baba.
딱 여기. 이것이 절대 넘지 못하는 나의 선.
Lin Yajin alishuhudia kile ambacho kilitokea kwa kumwona binti alivyozabuliwa pale, na binti alipomtazama kijana, kijana basi alikumbuka kitu fulani, ni kana kwamba alishawahi kumwona huyo binti chuoni.
하지만 이건 내가 그은 선이 아니잖아.
Sasa yeye mwenyewe moyoni anasema hapana, siwezi kuishilia hapa. Chuma hiki kimetoka mwaka 2020, kinakwenda kwa jina la Love Lies. Hii ndio chapter ambayo itakuwa inafuata kwenye episode ya 3. Acha tuitazame kidogo tupate kuona nini kinafuata baada ya hapa. Usisahau kusubscribe, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele, share pia kwenye Facebook yako, na unaweza kudrop comment yako. Nitafurahi kuona kama wewe ni moja kati ya wale watu ambao unanipa likes zako. Ukifika ukitazama una like, una drop comment zako, na ikiwezekana pia una share kwenye Facebook yako. Tazama chini hapo kwenye comment utaona linki. Hiyo linki ni linki ya playlist. Playlist maana yake ukigusa hiyo linki basi utakuta video zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho za Love Lies. Unaangalia tu mpaka mwisho bila kuruka episode yoyote.